You are Yahweh, Alpha and Omega. We reverence you, Lord. You are. Express yourself in the Holy Ghost. You are Alpha and Omega. You are.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom mtu wa Mungu. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo mahali ulipo. Majina yangu naitwa Pastor Paul Mussa, mtu wa habari njema. Niko nchini Tanzania katika mkoa wa Tabora, mji wa Nzega. Tuko mahali hapo tunamtumikia Mungu wetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku njema ya leo tena ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya utukufu wake. Ninakuja mbele zako kukuletea maombi yetu ya kufuta kesi na kuondoa hati ya mashtaka na kutengua hukumu ambayo imetangazwa juu yako. Tumekuwa na maombi haya katika wiki hili zuri, ni maombi ya kufuta kesi, maana yake kumaliza kesi na kuondoa hati ya mashtaka na kutengua, kukata rufaa juu ya hukumu ambayo imetangazwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Nilikufundisha nikasema kwamba maisha ya mwanadamu ni maisha ambayo yamezungukwa na uadui wakati wote. Na kwa sababu tunaishi duniani, ni mahali ambapo adui yetu Shetani aliletwa duniani. Kwa hiyo huyo ndiye adui yetu mkubwa, na huyo ndiye tunayepambana naye sana katika maisha haya. So unapoona maisha ya mwanadamu yanazungukwa na vikwazo mbalimbali, yanazungukwa na vitu vigumu, yanazungukwa na changamoto mbalimbali, maana yake kwamba yupo anayesababisha, ambaye ni adui anayesababisha mateso haya katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunadhani tumeendelea kuomba kwa habari ya maombi haya ya kufuta na kumaliza kesi na kuondoa hati ya mashtaka, lakini na kutengua kila hukumu ambayo imetengenezwa kwenye maisha. Okay, hebu ngoja nikupitishe kwanza kwenye kitu hichi hapa, mahakama. Kinaitwa mahakama. Tunapozungumzia mahakama, mtu wa Mungu, zipo mahakama katika ulimwengu wa mwili, zipo mahakama katika dunia hii tunayoishi, lakini ipo mahakama ya rohoni. Hebu nikupitishe kidogo kwenye mahakama ya duniani. Tunaona katika mahakama ya duniani ni kwamba ni mahali ambapo mtu anapelekwa kwenda kuhukumiwa. Manake kuna mahali, kuna kesi ambayo inakuwa imetengenezwa na mahakama, kazi yake ni kusikiliza kesi. Inaposikilizwa ile kesi, kama mtu huyo atashinda au atashindwa, manake ni mahali pa kuhukumiwa kupitia kesi ambayo mtu huyo anayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona namna ambavyo watu wanapelekwa mahakamani, manake kuna kuwepo na kesi ambayo inakuwa imesimama. Kwa hiyo hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, shetani ana kawaida ya kututengenezea kesi, na ipo mahakama ya rohoni. Mahakama ya rohoni unaweza ukipelekwa kwenye mahakama ile ya rohoni, unaweza wa kuhukumiwa kulingana na kosa ambalo umetengenezewa. Na mbaya zaidi, kama hutaijua mamlaka yako na hutaijua haki yako, ni rahisi sana kuhukumiwa kwenye mahakama ya giza na ukafungwa kwenye mahakama ya giza. Nataka nikwambie kitu hiki, mtu wa Mungu. Katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 42 na ule mstari wa 22, Biblia inazungumza maneno haya, inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioonewa, waliofungwa kwenye magereza. Manake nini?
Kumbe yapo magereza katika ulimwengu wa roho. Wameonewa. Kumbuka neno wameonewa, wamefungwa kwenye magereza. Kumbe kuna wakati mtu anapotengenezewa kesi, kesi inaweza isiwe haki yako, isiwe kawaida kwako, lakini umesingiziwa, umetengenezewa. Ili nini? Lengo ni kwamba adui akuingize, aweze kukuhukumu ili uweze kufungwa kwenye magereza yao. Na watu wengi wamefungwa kwenye magereza leo hii. Nini? Kwa sababu walitengenezewa kesi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, yapo mashitaka yaliyotengenezwa juu yako, yapo mashitaka yaliyowekwa juu yako, na hayo mashitaka yametengeneza kesi, yameproduce kesi, na hiyo kesi imekupeleka mpaka mahakamani ya kiroho, na katika mahakama hiyo ukahukumiwa kufungwa. Na ndiyo maana leo hii unateseka kwa sababu umefungwa. Unateseka huko kwenye vifungo, huko magerezani, vifungo vya magonjwa, vifungo vya mapepo, vifungo vya majini, vifungo vya uharibifu, vipo vifungo vya umasikini, vipo vifungo vya madeni. Nini chanzo chake? Chanzo chake ipo kesi iliyotengenezwa juu yako. Haleluya, haleluya. Na leo nimekuja kwa ajili ya kufuta kesi yako. Kila kesi yako iliyopo, Mungu anaenda kuifuta kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi wamekutengenezea kesi ya namna gani, haijalishi wamesimamisha mashtaka ya namna gani, haijalishi umeshahukumiwa na kuhukumiwa na tayari uko kwenye kifungo. Nataka nikutangazie ya kwamba Mungu wa mbinguni ndiye hakimu na yeye ndiye anahukumu kwa haki. Mungu anaposhuka, maana yake hata kama ulihukumiwa miaka 10 iliyopita, haijalishi ni miaka mingapi iliyopita ulihukumiwa, Mungu anatengua hukumu yao. Mungu anatengua na kukuondoa kwenye magereza waliokufungia. Haijalishi wamekufungia kwenye mashimo, wamekufungia kule kuzimu, iwe ni kuzimu ya 12, iwe ni kuzimu ya kuzimu, kwenye mateso makali, wamekufungia milimani, wamekufungia kwenye mito, wamekufungia njia panda, wamekufungia kwenye mapango, wamekufungia kwenye maziwa, wamekufungia baharini. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, Mungu anakufungua kwa jina la Yesu. Nini? Maana kesi yako anaifuta na anaondoa hati ya mashitaka juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, nilisema nikasema kwamba mtu huyu, tatizo lolote ambalo linampata mtu, hiyo ni kesi. Changamoto yoyote ambayo uko nayo, hiyo ni kesi. Ugonjwa wowote unaokusumbua, hiyo ni kesi. Changamoto yoyote inayokusumbua, hiyo ni kesi. Iwe inasumbua familia yako, iwe inasumbua watoto wako, iwe inasumbua nyumba yako, iwe inasumbua biashara yako, changamoto yoyote inayokusibu, hiyo ni kesi na inapaswa kuondoka. Sio haki ya wewe kuteseka, sio haki ya wewe kuharibikiwa. Lazima utembee katika baraka za Mungu. Na ikiwa ipo kesi ya namna yoyote inayokusumbua, na watu wengi tumezungukwa na kesi nyingi, kesi za madeni, kesi za umaskini, kesi za magonjwa, kesi za kuonewa, kesi za kunyanyaswa, kesi za kutokufanikiwa, kesi za kutokufaulu, kesi za kutokuzitawi. Na leo hii natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kutangazia kufunguliwa wewe uliyefungwa siku nyingi. Natangaza habari njema hii. Kitabu kile cha Isaya 61, ukisoma ule mstari wa kwanza, na hilo ndilo neno langu katika utumishi wangu. Mungu aliniambia neno hili, akasema, nimekupaka mafuta kwa ajili ya watu wangu, nimekupaka mafuta, nimekupa kibali, nimekupa nguvu kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya dunia. Maana yake ni nini? Uwahubiri wanyenyekevu habari njema, uwatangazie wanyenyekevu habari njema, upeleke habari njema kwa dunia yote, upeleke habari njema kwa watu wote. Habari ya nini? Habari ya kufunguliwa kwao. Wapo watu waliofungwa, habari ya kufunguliwa kwao. Wapo watu walioonewa, habari ya kuwekwa huru, habari ya kuponywa walio wagonjwa. Kila kesi yako inafutika kwa jina la Yesu Kristo. Na hii ndiyo habari njema kwa ajili yako. Nataka nikaombe kwa ajili yako mtu wa Mungu. Kumbuka nilikwambia kwamba utakapoorodhesha hizo kesi zako zinazokusumbua, utakapoorozesha hizo kesi zinazokusumbua unitumie, maana ninakuwa na maombi yangu mwenyewe usiku wa manane na wakati mwingine. Sasa nina kawaida ya kumwombea kila mmoja moja. Nishukuru sana wala ambao mlituma mahitaji yenu, mlituma kesi zenu, na ninaamini kesi zenu zimefutika kwa jina la Yesu Kristo. Na tunapoenda kumaliza wiki hili, kila kesi itafutika. Hakuna kesi itakayosimama kwenye maisha yako tena. Wewe ambaye umeandika mahitaji yako, nataka nikupe namna ya kufanya.
Maana tunataka tumalize kabisa kesi. Tutahitimisha maombi haya siku ya Jumamosi. Tutahitimisha maombi haya siku ya Jumamosi. Manake kwamba endelea kuorodhesha kila aina ya kesi. Orodhesha kwenye karatasi yako nzuri. Andika vizuri, hata kama ni kesi 10, hata kama una kesi 20, ziorozeshe zote. Tutakapomaliza kuzikuomba mpaka Jumamosi, Jumamosi tutakamata zile kesi. Kama umeziorozesha, tutazikamata zile kesi, tunazimaliza. Maana tunafuta kesi, tunamaliza kesi. Tunachofanya nini? Utakapokuwa umemaliza je Jumamosi, nitakupa maelekezo hiyo Jumamosi namna ya kufanya. Kwa hiyo utachukua zile kesi zako ambazo uliziandika kwenye karatasi husika, halafu na mimi nitakuwa nimeandika huku nimezihamishia kwenye karatasi. Tutafanya kitu kimoja kwa pamoja. Tunataka tumalize na kuteketeza kabisa. Tutakamata zile, tutazifinyanga finyanga zile kesi zote, tutazifinyanga kwenye ile karatasi. Maanake kwa imani tunazifinyanga zile kesi zote, tunazifinyanga. Hakikisha ile karatasi imefinyangika, yani haieleweki. Halafu tunafanya nini? Tunachokifanya sasa, tunazichana chana zile, tunaichana ile karatasi vipande vidogo vidogo. Alafu tunafanyaje? Tunaenda kuchoma kwenye moto. Maana yake kwamba tutakuwa tumeshafuta kesi zote, tutakuwa tumeshateketeza kesi zote, na hati ya mashitaka tutakuwa tumeshateketeza, na hukumu zao tutakuwa tumeshazitengua, tumeshazifuta na kumaliza kila aina ya kesi. Haleluya! Hicho ndicho utakachokifanya. Nataka niombe kwa ajili yako. Kumbuka, katika kesi vipo vitu vitatu. Jambo la kwanza ni kuna watu wanaokutengenezea kesi. Yaani kuna kesi yenyewe, halafu kuna watu wanaokutengenezea kesi. Na kuna mahali wanapo, na kuna sababu inayosababisha wakutengenezee kesi. Yawezekana ni wivu, yawezekana umewazidi, yawezekana hawataki ufanikiwe, hawataki ufanikiwe katika maisha yako, hawataki ubarikiwe, hautaki wazidi. Sasa iwe ni sababu ya namna yoyote, iwe ni watu wa namna yoyote wanaokutengenezea kesi, tunaenda kuwamaliza kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo, hebu nifatishe maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako majira haya ya leo, ninasogea madhabahuni pako kwa jina la Yesu Kristo. Ninavaa mamlaka yako, ninavaa nguvu zako, ninavaa uweza wako kwa jina la Yesu Kristo. Nasimama kama askari, askari wa vita. Nasimama kama askari kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasimama na silaha za kivita, nasimama na silaha za kivita kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. E Mungu wangu, nasimama madhabahuni pako, nipe nguvu zako, nipe uweza wako, ninapozikabili kila kesi zilizotengenezwa kwenye maisha yangu, ninapowakabili wote walionitengenezea kesi kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, najiweka wakifu mbele zako, nipe nguvu kwa jina la Yesu. Amen. Twende mbele za Mungu sasa tukaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume. Ninakushukuru kwa ajili ya familia hii ya Mtu wa Habari Njema, kila mmoja mahali aliko, nchi yoyote aliyeko, taifa lolote aliko. Kwa jina la Yesu ninaomba kwa ajili yake. Ninaomba kwa ajili ya familia ya Promova Online TV, kila mahali waliko, taifa lolote walioko, kwa jina la Yesu ninaomba kwa wababa, ninaomba kwa wamama, ninaomba kwa vijana, ninaomba kwa watoto, ninaomba kwa mabinti, ninaomba kwa familia, ninaomba kwa taifa, ninaomba kwa kila eneo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu, nawasogeza madhabahuni pako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Zipo kesi zilizotengenezwa kwenye maisha yao, ipo hati ya mashitaka iliyotengenezwa kwenye maisha yao, zipo hukumu zilizowekwa kwenye maisha yao, nami nasimama mbele zako kwa mamlaka ya kikuhani ulionipa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Imeandikwa katika Yeremia 1 na ule mstari wa 10 ya kwamba umeniweka juu ya falme na juu ya mamlaka ili kung'oa, kuharibu, kuvunja, kuteketeza, kuangamiza. Nami nasimama kwa mamlaka hayo ulionipa, e Bwana Yesu, ninawakabili wote maadui waliotengeneza kesi juu ya maisha Watu wa Mungu, nasimama juu kinyume kabisa na hao mamlaka iliyotengeneza kesi juu ya maisha ya watumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kila watu wabaya waliosimama kutengeneza kesi kwenye maisha ya watu wa Mungu, ninasimama kinyume, ninawapiga kwa jina la Yesu, ninawalipua kwa jina la Yesu, na wateketeza kwa jina la Yesu, na wakamata wote wanaotengeneza kesi kwenye maisha ya watu wa Mungu, na wakamata wote, na wasogeza, na wapiga kwa jina la Yesu, na wapiga kwa jina la Yesu. Imeandikwa, sisi ni rungu la Bwana, manake ni silaha ya Bwana, ni rungu. Na kamata hilo rungu la kiroho, ninawaponda maadui wote wanaotengeneza kesi kwenye maisha ya watu wa Mungu, na kamata rungu, na waponda kwa jina la Yesu Kristo, na waponda kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, neno la Bwana ni upanga, tena upanga ulao kuwili, nami nasimamisha upanga, na inua huo upanga juu ya maadui wote, juu ya watesi wote waliotengeneza kesi, waliotengeneza mashitaka, waliotengeneza hukumu. In mighty name of Jesus, na wafyeka na huo upanga mkali, tena upanga wa moto, na wafyeka maadui wote wanaotesa watu wa Mungu, wanaotesa maisha ya watu wa Mungu. Ninafyeka kwa jina la Yesu, ninafyeka popote pale alipo. Yeyote aliyeonewa, yeyote aliyeonewa, ninamwondoa katika maonezi, namondoa katika maonezi. Ninafuta kila kesi za kiroho, kila kesi zilizotengenezwa, kesi za magonjwa, kesi za maonezi, kesi za vifungo, kesi za uharibifu, kesi za mateso, kesi za kulia, kesi za kutokufanikiwa, kesi za umaskini, kesi za madeni, ninazikamata kwa jina la Yesu Kristo. Ninaziteketeza, ninaziondoa kwenye maisha yao. Kila kesi uliyotengenezewa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaiamuru iondoke. Kila kesi uliyotengenezewa naiamuru ikuachie kwa jina la Yesu. Hiyo kesi ya madeni iliyokutesa naiamuru ikuachie. Hiyo kesi ya umasikini iliyokutesa naiamuru ikuachie. Kesi ya kutokufanikiwa naiamuru ikuachie. Kesi ya kutokuongezeka naiamuru ikuachie. Kesi ya namna yoyote na naiamuru ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Kesi ya kukata tamaa, kesi ya kuishia njiani, kesi ya kukatishwa, kesi ya kuzuiliwa, kesi ya kuonewa, umezungukwa na maadui, hiyo ni kesi yako. Magonjwa yamekuzunguka, hiyo ni kesi yako. Umasikini, madeni yamekuzunguka, hiyo ni kesi yako. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila kesi iliyokukamata ikuachie kuanzia sasa, ikuachie. Uchawi na uganga uliokuzunguka, maagano na madhabahu za kuzimu zilizokuzunguka, hiyo ni kesi yako. Ninaamuru kuanzia leo, ninapasua hizo madhabahu zao, ninapasua hizo madhabahu zao, ninavunja hayo maagano yao, maagano yote yaliyofanywa juu yako, maagano yote yaliyofanywa juu yako, ninapasua kwa jina la Yesu, ninapasua kwa jina la Yesu. Kila hukumu uliyotangaziwa, hukumu yoyote iliyotangaziwa kwenye mahakama ya kiroho, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kuitengua, natengua hiyo hukumu, natengua hiyo hukumu, naipangua hiyo hukumu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, naipangua hiyo hukumu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa funguliwa. Wewe uliyefungwa kwenye magereza, natangaza kuanzia sasa funguliwa, toka kwenye hayo magereza, toka kwenye hayo magereza, magereza ya magonjwa, magereza ya mateso, magereza ya uchawi, magereza ya uharibifu, magereza ya umasikini, magereza ya madeni, na kuamuru kuanzia leo, toka kwenye hayo magereza, toka kwenye hayo magereza, funguliwa uwe huru sasa, funguliwa uwe huru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Funguliwa uwe huru kuanzia sasa, funguliwa uwe huru. Uliyefungwa kuzimu, uliyefungwa kuzimu, ile kuzimu ya 12, kuzimu ya kuzimu, kuzimu ya mbali, ninaiamuru kuzimu ikutapike kuanzia sasa. Kuzimu iliyokumeza, iliyomeza nyota yako, iliyomeza baraka zako, iliyomeza mafanikio yako, naiamuru hiyo kuzimu ikuachie, ikuachie, ikuachie. Hiyo kuzimu ikuachie sasa. Funguliwa, wekwe huru kuanzia sasa. Funguliwa, wekwe huru kuanzia sasa. Ninaamuru hiyo kuzimu ya 12 ikuachie na majeshi yao yote yanayokukabili, majeshi ya kuzimu na yasambaratisha kwa jina la Yesu. Na yatumia moto, na yatumia moto, na yatumia moto. Hayo majeshi ya kuzimu, hayo majeshi ya kichawi, hayo majeshi ya kiganga, majeshi ya mapepo, majina la Yesu Kristo nayateketeza kwa moto, na yasambaratisha kwa moto, na yasambaratisha kwa moto. Yakuachilie sasa, yaachilie uchumi wako. Waliokamata uchumi wako wakuachie, waliokamata biashara zako waziachilie, waliokamata watoto wako wakuachilie, waliokamata afya yako wakuachilie, waliokamata huduma yako wakuachilie, waliokamata nafsi yako wakuachilie. Kuanzia sasa funguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kafara iliyotolewa ili kwa ajili ya kesi hiyo, kafara iliyotolewa ili kuimarisha kesi, haijalishi ni kafara ya namna gani, iwe ni damu ya wanyama, Iwe ni fedha, iwe ni thamani ya namna gani ilitolewa kafara kwenye madhabahu yao ili kuhalalisha kesi yao, kwa jina la Yesu natengua hizo kafara, natengua hizo kafara, nabadilisha, napiga hizo kafara kwa mamlaka ya jina la Yesu, napiga hizo kafara kwa mamlaka ya jina la Yesu, napiga hizo kafara kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu, nawasogeza mbele zako wana hao kwa wa kike na wa kiume, kila mmoja e Bwana, naomba ukombozi juu yake, kila mmoja afunguliwe na kesi zake zifutike kwa damu ya Yesu Kristo. Hata kama ipo kafara iliyosimama inayohalalisha kesi yake, kwa jina la Yesu nafuta hiyo kesi, naondoa hiyo kesi kwa jina la Yesu Kristo. Nami namwombea mama huyu, namwombea baba huyu, namwombea kijana huyu, naiombea familia hii, naiombea kazi hii, naiombea biashara ile, nayaombea maduka yale, naombea kampuni yale, naombea biashara zile, naombea mashamba yale, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Yeyote atakayesimamisha sadaka yake kwa ajili ya maombi haya, nami nafuta kila kafara zilizowekwa, sadaka yake naikamata na kuiambatanisha pale msalabani, mahali ambapo ilitolewa sadaka ya thamani ya Yesu Kristo mwenyewe, nami naiambatanisha mahali pale ile sadaka ya mama huyu, sadaka ya baba yule, sadaka ya mtumishi wako, sadaka ya kijana yule, sadaka ya binti yule, sadaka ya mtoto yule, sadaka ya familia ile, sadaka ya kampuni ile, na iambatanisha pale msalabani kwa jina la Yesu, na ikageuke silaha, sadaka yake ikageuke silaha, ikawalambe maadui wote, ikawasambaratishe maadui wote, ikawapige maadui wote, ikawalalue maadui wote. Sadaka yake ya thamani na igeuza ikawe silaha. Kila sadaka itakayotolewa kwa kila moja moja, kila sadaka itakayotolewa katika madhabahu yako kwa jina la Yesu Kristo, ikageuke silaha, ikageuke silaha, ikapambane na maadui, ikapambane na majeshi ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia ukombozi kwa kila moja moja, kwenye familia zao, kwenye maisha yao, kila mmoja mahali aliko. Natamka baraka za Mungu, natamka nguvu za Mungu, natamka kukombolewa. Kesi zote zifutike, nafuta kesi zote, naondoa kesi zote, namaliza kesi zote, nazima kesi zote. Hawatateseka tena, hawataonewa tena, hawatafungwa tena, hawatadhulumiwa tena. Kwa jina la Yesu waachiliwe huru, kwa jina la Yesu waachiliwe huru, watembee kwa uhuru, watembee na nguvu za Mungu. Natamka baraka juu yao, natamka ushindi juu yao, natamka nguvu za Mungu juu yao kwa jina la Yesu Kristo uliye hai. Baba, tunakushukuru kwa sababu umesikia maombi haya na unaenda kufuta kesi zote, unaenda kumaliza kesi zote, unaenda kuondoa hati ya mashitaka. Umeondoa na kufuta na kumaliza. Kila mmoja aliyesikia maombi haya na anayefuatilia maombi haya na atakayesikia maombi haya kwa jina la Yesu, na yeyote atakayejiunganisha kwa moyo wake wa imani, atakayeamini maombi haya kwa jina la Yesu, akapokee uzima, akapokee kufunguliwa, chochote kilicho kigumu juu ya maisha yake kikaondoke, na kila kesi iliyo ndani ya maisha yake ikaondoke kupitia maombi haya kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Muamini Mungu. Amini ya kwamba Mungu amefanya na kila kitu kimeondoka. Kesi yako imeondoka. Kila kitu kimeharibiwa. Hakuna kitakachosimama tena. Hakuna kitakachokutesa tena. Haleluya, haleluya. Ukihitaji maombi zaidi na zaidi, naomba unitafute kwa namba yangu ambayo iko chini ya hiyo video, Pastor Paul Mussa, mtu wa habari njema, 076 99 31 130. Kwa wale ambao mko nje ya Tanzania, anza na kodi hii, alama ya kujumlisha 255 76 9 9 31 130. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini pia unaweza ukatumia hiyo hiyo namba kutuma sadaka yako. Tumia hiyo hiyo namba kutuma sadaka yako kutoka nchi yoyote uliko kupitia kwa ajili ya maombi haya. Unataka Mungu afute kesi zako, na kama nilivyokuelekeza, utakapochoma na kuteketeza, halafu madhabahu itakuwa imepokea sadaka yako, kesi yako itakuwa imekwisha. Mambo haya ni mambo ya rohoni. Wale ambao hawako rohoni hayawezi kuyaelewa, lakini walio wa rohoni wanayaelewa na wanafanya kwa imani, na jambo kubwa Mungu analifanya juu yao. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akupiganie, Mungu akufungue, Mungu akuweke huru katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Promova TV, a home of testimonies.